Bana, kama ambavyo tumekufahamisha, Betika ndo ambao wanasababisha jambo hili kubwa linatokea, na hapa kama ambavyo natizama niko na moja kati ya wasanii wakubwa sana, Dude huyu hapa. Tutaka tuzungumze naye kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea. Karibu sana kwanza Mbeya, Dude.
E bana, nimekaribia na nimefurahi sana, hali ya hewa nzuri, kila kitu kiko vizuri. Unajua Mbeya ni green city.
Betika bana wamewezesha huu mpango mzima kama ambavyo unaona nyinyi mko hapa washiriki kibao leo pamoja na kesho. Nini ambacho unaweza kusema kuhusiana na hizi marathon za mwaka huu?
Kwanza tunawashukuru Betika kwa sababu zoezi lao linaonekana limefana kupitiliza. Watu wamefanya mazoezi, wamejiandaa, wageni wamekuja kwa wakati, kila kitu kifupi, maandalizi ni mazuri na baadhi ya mashindano yameshaanza, mbio fupi hizi tumeziona. Mambo ni mazuri, naamini kesho kwenye kilele cha fainali mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Umejipanga kukimbia kesho kilomita ngapi?
Nakimbia kilomita 5.
Shaboko akasema kwa timu nzima iliyokuja kutoka Dar kwa wasanii, yeye ndo atafanya vizuri. Nini ambacho unaweza kusema?
Yeah, anaweza kafanya vizuri kwa upande wa wanawake, lakini mimi si kwa upande wa wanaume. Mimi nitafanya vizuri kwa upande wa wanaume.
Na tumalize, nini ambacho unaweza kuzungumza kwa wale ambao hawajashiriki mwaka huu, inawezekana mwakani wakatamani kuja? Nini ambacho unaweza kusema?
Yaani waje kwa sababu Tulia Marathon ni imepangika. Iko vizuri na watu wamejipanga, yani kifupi maandalizi yake ni ya kutosha.
Bwana Dude, shukrani sana.
Asante sana.
Jembe FM pamoja sana.